Moja ya video ambayo ina trendi sana katika mitandao ya kijamii ni video ya Hamisa Mobetto akiwa na Fahyma. Moja ya video ambayo imepostiwa na wambea na wadaku wa Instagram. Video hiyo hata dada wa taifa ameipost katika ukurasa wake wa Instagram, video ambayo inamuonyesha Hamisa Mobetto akiwa na Fahyma. Video hiyo imezungumziwa sana na wadau mbalimbali, lakini dada wa taifa na yeye ameona isiwe kesi, amekuja na kuizungumzia moja ya video hiyo. Aliposti na kuandika caption yake safi kabisa ambayo amemsifia Fahyma na kumponda Hamisa Mobetto. Video hiyo bana, nimependa nikusogezee. Hebu tunukuu kwanza alichokiandika dada wa taifa kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Dada wa taifa baada ya kuposti video hiyo alikuja akasema kwamba hivi mjue Fahyma ana rangi ya maziwa. Hivi mjue Fahyma ana rangi ya maziwa mpaka raha jamani. Akaweka emoji za makopakopa. Hakuishia hapo, alikuja akaendelea kwa kusema kwamba ila Hamisa nyota yake mbona imeshuka hivi. Akaweka emoji za kulia, yani nyota ya Hamisa Mobetto ni kama vile imeshuka kinomanoma. Sasa wadau wameandika komenti zao nyingi sana, na sisi tumependa tukusogezee moja ya video hii hapo, alafu tukirejea tutasoma komenti za wadau wamezungumza nini baada ya dada wa taifa kuandika moja ya caption hii hapo. Fikiria umetazama moja ya video hii hapo ambayo dada wa taifa amesema Hamisa Mobetto nyota imeshuka, lakini Fahyma yeye ana rangi kama ya maziwa mpaka raha jamani. Lakini timu Hamisa wamechukizwa na kitendo hicho cha kuja kuzungumza kuwa nyota imeshuka. Kwenye komenti wameandika komenti zao nyingi sana na sisi tumependa tuwasogezee kama walivyoziandika. Huyu hapa alikuja akasema kwamba we naye so nyota imeshuka, hapendi skendo za kijinga mitandaoni, anaangalia maslahi yake mbele upo. Sio kwamba nyota imeshuka, hapana. Ila hapendi skendo za kijinga, yeye anachotazama ni maslahi yake. Lakini huyu hapa akaja akaandika komenti yake safi kabisa akasema kwamba Hamisa amekuwa kiakili, hivyo hapendi drama zinazomharibia brand yake, analinda brand level yake, sio kama yule dada ebu Chikonde, jina kubwa brandi ndogo. Do Wema Sepetu sasa hapa eti Chikonde. Nyie timu Hamisa nyie wachokozi sana nyie. Lakini huyu akaja akasema kwamba we iko wapi iliyopanda? Dada wa taifa ya kwako iko wapi iliyopanda? Hebu tueleze iko wapi? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huoni huwa unaona raha, huwa huoni raha usipomzungumzia Hamisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kafupi ka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba eti nyota, akaweka emoji za kucheka jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba Paula akimwona Hamisa sijui anawaza nini, alikopelekwa ni wapi jamani. Akaweka emoji zake safi za kucheka. Lakini aha, kumbe ni mashoga, nilikuwa sijui nyie jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba yani mpaka inzi ametua kwenye nywele za Hamisa, hana adabu kabisa jamani. Lakini huyu akasema kwamba Hamisa anafifia sana jamani. Lakini huyu akasema Fahyma ni mzuri. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hicho kiwigi kinanuka ubongo da. Lakini huyu akasema nawapenda jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba cha umbea Wema Sepetu kazi sana. Mangi yani haeleweki sasa hivi. Da. Cha umbea Wema Sepetu ni kazi sana, yani haeleweki kwa sasa. Lakini huyu akaandika komenti yake akasema kwamba kiukweli Hamisa yule kidogo kafifia, labda ni yeye mwenyewe kaamua jinsi umri unavyokwenda, ila alijua kuwakaba roho wapinzani mpaka wakakosa la kusema. Ukipita kushoto Misa, ukienda kulia Misa, ukienda kati Misa.
Mpaka kwa Mpalake ndo wakiamka misa, wakilala misa kwa Mpalake. Da, sijui alimaanisha wapi kwa Mpalake jamani. Akiweka emoji za kucheka. Ukienda kushoto misa, ukienda mbele misa, ukienda Tandika misa, ukienda wapi ni misa jamani. Hamisa alikuwa ni Hamisa, ila kwa sasa kashuka. Moja ya komenti ambazo zimekomentiwa katika ukurasa huu wa Mange wa Kimambi, na wewe ninakusii kama mwanafamilia na mdau wetu mkubwa, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama huja subscribe channel yetu, fanya kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.